Mtazamaji, hii ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Akina mama hawa imeelezwa kuwa moja ya shughuli kubwa wanayoifanya ni hii, ambapo sasa zinawasaidia katika kuendesha shughuli zao. Baadhi ya shughuli ambazo sasa zinategemewa na kazi hii ni pamoja na kusomesha watoto na hata kuendesha familia zao. Kazi hii imeelezwa kuwa ni ngumu kabisa. Kamera ya MAHAASIN TV leo imefika hapa kutaka kujua nini akina mama hawa wanazifanya.
Hii kazi hii ilianza, yani tangu nimeanza na hesabu kabisa na kama na mwaka kama wa 6 au 7 hivi. Lakini kazi hii ninapoendeleaga nayo nafanya, naweza kapata riziki kidogo, nikanunua chakula au angalau nikapata hela kidogo, nikapata nikalimia shamba au nikasaidia watoto wa shule. Ndio hivyo ninavyoendeleaga nayo. Yaani sasa hivi watoto wanayesoma kwa jumla kabisa shuleni wako wawili, na kuna kengine ka mwisho ambapo kana miaka 6 kanategemea kuanza chekechea. Baba yao naye yupo, yani ni mtu yani hana kazi maalum. Kazi yake pengine akilima kidogo kakosa, lakini kazi ya kiangazi hana. Ategemea mama kagonge mawe apate kuishi. Mimi kwa upande wangu naweza kuangalia kwamba serikali sitaweza kujibu, ila pengine serikali ndio itaweza kuangalia itanisaidiaje.
Ukiwezeshwa unaweza ukafanya kwamba labda nikifanya msingi mmoja nikaenda hata nikaweka banda sokoni pale, au nikaweka genge hata nyumbani kwangu la kunisaidia tu hivyo na watoto wangu nikaishi. Kwa mwaka huu kwa kweli hali ni mbaya sana, tumelimia njutaa, lakini hali ni mbaya, ni mbaya kupita maelezo. Mazao hayajazaa vizuri kutokana na mvua. Sasa sisi wakina mama kama hivi huku Korongoni wangekuwa wanatuwezesha kwamba hivi kama ni vikundi tunaunda vikundi, kishapo vile vikundi kama ni wakina mama watano wenye kubonda au 10, basi wakatuwezesha kwamba hawa wamama jamani, haya maisha sio mazuri, labda tuwawezeshe hivi ili wapate kusimamia sehemu fulani.
Baadhi ya shughuli ambazo sasa zinategemewa na kazi hii ni pamoja na kusomesha watoto na hata kuendesha familia zao. Kazi hii imeelezwa kuwa ni ngumu kabisa, lakini hata hivyo changamoto kubwa zimeelezwa. Mamlaka husika zitakuwa zimesikia bila shaka na huenda zikawasaidia. Nikiripoti kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa MAHAASIN TV.